Ni siasa nchini Kenya zinaendelea kupamba moto kuelekea uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanywa mwezi wa Agosti mwaka huu, ambapo Rais Uhuru Kenyatta amewaalika wabunge wa Azimio la Umoja Ikulu jijini Nairobi, ambalo wanamuunga mkono waziri mkuu wa zamani Raila Odinga. Wabunge hao pia ndio wale ambao wamehusika katika kupitisha mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa, hasa baada ya mpango wa BBI kukwama. Mbali na wabunge hao wameshiriki pia Raila Odinga mwenyewe pamoja na wabunge wa Jubilee akiwemo katibu mkuu wa chama hicho Raphael Tuju. Kufahamu kwa undani mkutano huo umelenga nini, nazungumza hivi sasa na Dr. Nicodemus Minde, yeye ni mchambuzi wetu wa masuala ya siasa na uchumi akiwa jijini Nairobi. Dr. Minde, nashukuru sana kushiriki pamoja nasi. Nini mipango iliyowekwa kati ya Rais Uhuru Kenyatta na hawa wabunge wa Azimio la Umoja?
Asante sana. Huu mkutano huu kati ya Raila Odinga pamoja na Rais Uhuru Kenyatta katika Ikulu ya Nairobi jana ya tarehe 13 ilikuwa imeazimia kabisa kuweka mipango mikakati na kupanga mbinu za kuunda chama kimoja, yani kuunganisha hivi vyama viwili, ikizingatia kwamba mipango ya awali chini ya mwavuli wa BBI ulifeli kwenye baada ya mahakama kutengua uamuzi wa BBI na uwepo wake, lakini kwa sasa kupitia azimio hili la umoja kutaka kuunda chama cha pamoja, kwa mkutano ule uliofanyika Ikulu kati ya hao wabunge ambao wako katika mrengo huu ambao wanamsupport Bwana Raila Odinga na azimio lake la kuwa rais wa tano na wa nchi ya Kenya, ni kupanga tu mikakati na kuweka wazi njia za kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Agosti tarehe 9 mwaka huu.
Mabadiliko ya sheria kwa vyama vya siasa yana manufaa gani kwa siasa za Kenya kwa hivi sasa?
Sheria hii kidogo imekuwa na msuguano ikizingatia kwamba ilipingwa sana katika bunge wakati wanataka kujadili, wafukuwa wanaijadili mswada huu. Lakini wanavyosema ambao wanasupport mswada huu ama sheria hii ni kwamba sheria hii inataka kuleta Wakenya pamoja, ukizingatia kwamba kwa sasa wanaweza kuunda vyama vya pamoja na kuunganisha vyama vya kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu. Ikikumbuka kwamba sheria hii imeweka kwamba lazima vyama vya siasa ambavyo vinadhamiria kuungana lazima vifanye hivyo kabla miezi 4 kabla uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 4. Kwa hiyo deadline yao, yani siku ya mwisho wa kufanya maamuzi haya kuunganisha vyama ni Aprili tarehe 9. Kwa hiyo vyama hivi vina bado unaona muda umekwenda sana. Kwa hiyo wanataka kufanya kila jitihada waweze kufikia deadline hii ya Aprili tarehe 9 mwaka huu kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, 2022.
Nini hatma ya umoja wa AKO? Maana ni kama vile upo mashakani baada ya Kalonzo fununu kusema kwamba atarejea nyumbani kumenoga.
Ukiangalia siasa za Kenya zinaendeshwa sana na misingi ya miungano wa vyama na sana sana tofauti labda na nchi nyingine, vyama vina nafasi ndogo kusema ukweli, sio sana, bali kuna hawa vigogo wa vyama ambao kidogo wana ushawishi mkubwa. Kwa hiyo Kalonzo Musyoka ambaye alikuwa makamu wa rais, yani naibu wa rais miaka iliyopita, bado ana ushawishi kwa mbali. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba kumekuwa na fununu kwamba anataka kutoka katika muungano wa OKA na kutaka kujiunga na hii Azimio la Umoja ambapo Raila Odinga inategemewa awe ndio mgombea urais kuelekea 2022. Kwa hiyo Kalonzo Musyoka anatarajiwa labda kujiunga na mrengo huu kabla ya ili kujenga ile uhusiano wa karibu na mrengo ambao ni una nguvu zaidi kuelekea uchaguzi mkuu 2022.
Kukutana kwa viongozi hao kunatoa ugumu gani kwa naibu rais William Ruto?
Nadhani ni dhahiri kwamba sasa hivi kwamba makamu wa rais au naibu wa rais Bwana Ruto ametengwa kabisa na bosi wake Uhuru Kenyatta. Yani ni dhahiri shairi kwamba kwa sasa hana tena nafasi, na inaonekana kabisa rais aliyeko madarakani kwa sasa anatoa sapoti kubwa kabisa kwa huyu bwana Raila Odinga ambaye ni kiongozi wa upinzani. Kwa hiyo muungano huu na kujitokeza kwake Uhuru Kenyatta katika mpango huu mkakati uliofanyika Ikulu jana, nadhani pia ni ishara tu kwamba Tayari uchaguzi mkuu kuelekea uchaguzi mkuu umeanza na kwamba sapoti ya serikali pamoja na the state inaonekana kabisa ni inaelekea kwa huyu bwana Raila Odinga kabla uchaguzi huu wa mwaka 2022.
Asante sana Dr. Nicodemus Minde. Ni Dr. Nicodemus Minde, mchambuzi wetu wa masuala ya siasa. Wacha tuone siasa zinapoelekea kule Kenya. Kuna OKA, kuna Azimio la Umoja, mambo yatakuwaje? Hii ni Azam News.